Sakata la kutekwa mfanya biashara bilionea barani Afrika Mohamed Dewji maarufu Mo Dewji limeibuka leo Ikulu Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Magufuli amehoji kuhusu wale waliokamatwa na jeshi la polisi wakihusishwa na tukio hilo iweje hadi leo hawajapandishwa kizimbani. Dr. Magufuli ametoa hoja hiyo muda mfupi baada ya kuwaapisha mawaziri wawili, balozi wa Tanzania nchini Zambia pamoja na makamishna wa polisi watano. Ndipo alitumia fursa hiyo kuhoji polisi kanda maalum ya Dar es Salaam juu ya ukimya wake kuhusu sakata hilo ambao umeacha maswali mengi kwa wananchi. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Ikulu jijini Dar es Salaam wamekusanyika viongozi mbalimbali hapa ni kwa ajili ya kushuhudia kuapishwa mawaziri wawili waliobadilishana wizara kunako baraza la mawaziri pamoja na balozi wa Tanzania nchini Zambia.
Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba
Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kando na wao, lakini pia makamishna watano wa polisi waliopandishwa vyeo na Rais juma iliyopita wakala kiapo cha kazi wanaoenda kuifanya kwa sasa. Ukawadia wasaa kwa mawaziri hao kuzungumza na kuainisha mikakati yao kwenye majukumu yao mapya.
Tuna kazi moja tu, fanya mabadiliko ndani ya wizara, tena haraka sana. Mabadiliko hayo yaanze na sisi wenyewe. Tusipobadilika tutabadilishwa.
Hii itanipa nafasi ya kuwa karibu na bunge, kuwa karibu na watu na kuwa karibu zaidi na serikali. Mheshimiwa Spika, sitakuwa mtoro namba moja. Nilikuwa sitaki kutoroka, lakini nilikuwa katika kazi.
Spika wa Bunge Job Yustino Ndugai naye akapata nafasi ya kuzungumza na kuonesha hofu yake juu ya nchi zinazoendelea kuomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC.
Hapa Afrika Mashariki tunajua ushirikiano wa Afrika Mashariki ni jambo la kipaumbele sana, kwa sababu Waswahili wanasema halahala jirani. Lakini tukuombe Mheshimiwa Waziri umshawishi Mheshimiwa Rais na wenzake katika Afrika Mashariki. Nchi nyingi zinatamani kuingia nchi jirani kuonge. Sasa hivi tuko 6 na wengine wanataka kuingia, lakini wengine wanaotaka kuingia nyumba zao bado hawajaziweka vizuri.
Muda wote Rais Dr. Magufuli alisalia kama msikilizaji, na alipowadia wasaa wake akaanza na ujumbe kwa wateule wake wawili.
Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward, na kwa wakati huu nimpeleke beki. Nilikuwa naangalia angalia kwenye magazeti, wengine wanasema huyu sio mwanasheria, kwani anakwenda kufundisha sheria pale. Wapo mawaziri wengi tu kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ambao wamekuwa pale ambao sio wanasheria.
Kisha akaligeukia jeshi la polisi na kuhoji juu ya ukimya wao kuhusu tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Dewji.
Alipotekwa huyu Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu wa aina fulani ya wazungu, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi, kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, Unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka, aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu.
Dr. John Magufuli pia amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuhakikisha anawashughulikia askari wanaofanya makosa na kuachana tabia ya kuwarejesha makao makuu ya jeshi la polisi pindi wanapotenda makosa, huku akibainisha baadhi ya makamanda wa polisi wa mikoa wanaendelea kuangaliwa kulingana na utendaji wao.